ATLAS MEDIA TV. À vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes ATLAS MEDIA TV.
Fanya utaratibu hivi, tunapita hivi, mnaangalia na mnatoka nje.
Mtatingisha.
Kwa Mike kwa kuanza ibada ya mzee wetu.
Bwana Mungu awabariki. Bwana Mungu awabariki tena. Basi bila kukawia, tutasaidiana sisi wote kwa pamoja. Tutaimba nyimbo zenye watu wote wanajua, na mwenye itafikia ijui basi atusaidie kupiga mikono. Juu wakati tunabaona mwenjo baimbaji, mwenjo kanisa, tusaidiane sisi wote kwa kumwimbia kwa ibada hii. Mungu awabariki tena. Basi tunakamata nyimbo za wokovu namba 110, 110.
Na 10 nyimbo za wokovu. Tunaanza kwa pamoja. Mwamba uliopasuka, ndani ndani yako nijifiche, maji le damu o ito o iwe we dawa ya kuponya roho o iwe o roho o singe o peke o singe weza kuo o peke o ndani ndani ya mbele mbele ya umwamba mwamba niji niji o mwamba mwamba niji. Basi tutaomba Mungu. Mungu wetu Yesu Kristo, tunaleta sifa na shukrani kwako kwa kutukutana tena kwa sali siku hii katika ibada ya matanga. Tunahitaji mkono wako uwe pamoja nasi, kwa sababu sisi wote tunajaa machozi kwa kupoteza kipenzi rafiki kama huyu. Jamaa wanakuwa wakitiririka na machozi, majirani wa ndugu, sisi wote tukitiririka na machozi, tukiachiwa na rafiki yetu ambaye kila mara alikuwa karibu nasi na alikuwa akitupendeza tukiwa naye, lakini kwa muda wa mwisho inakuwa siku yake ya mwisho ya kuaga pamoja nasi, na leo amehamishwa. Basi Baba, kwa machozi ikitiririka, tunahitaji upate kutufariji, na hakuna kitu kingine cha kutufariji isipokuwa maneno yako. Basi uache masikio yetu ipate nafasi ya kusikiliza neno lako, ili ipate kutufariji sote kwenye kupatikana hapa. Utuongoze kwa nyimbo, utuongoze kwa mahubiri, na vyote vitakaotendeka hapa wewe mwenyewe upate kuviongoza. Tunakemea kila pepo mchafu za vurugu, za kuleta fujo.
Tumewekewa mikono, tumepakwa mafuta ya kuzika watu, kubatiza, kuhubiri, kuombea watoto na kadhalika. Na hivyo tunakuwa tayari kwa kila wakati. Hata presida wa nchi tunaweza kumzika. Kwa hivyo tumepata ile fursa kidogo ili tuweze kuzungumza neno la Mungu. Bila kukawia, tutasoma neno la Mungu kusudi tupate faraja asubuhi mwa leo kwa kilio ambao kinakuwa mbele yetu. Kwa heshima ya neno la Mungu, ndugu atatusomea katika Zaburi ya 90 mstari wa 12. Wasimuwe kimya, sikie neno la Mungu. Zaburi 90 mstari wa 12.
Tunasoma jina la Yesu Kristo. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tuzipatie moyo wa hekima. Amen.
Tunaalika mtumishi wa Mungu like kutuombea Mungu.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, tunasema aksanti kwa kutuonyesha tena muda na saa kama na huu. Tunajua kama tulikuja hapa juu ya consolation, basi tutasoma neno lako upate kuleta matafsiri mwenyewe. Acha Seigneur Jésus upate kutawala mhubiri ambaye atatuhubiri asubuhi ya leo. Ukwe nasi mwanzo mpaka mwisho.
Mjina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Ndiyo, kitu pekee kinaweza kutupatia faraja ni neno la Mungu. Hata tunaweza kupata vibweta vya masoda hapa tukunywe na mengine ya kufurahisha, lakini kenye kinaweza kutupatia faraja neno la Mungu. Na ndipo tunaanza na neno la Mungu. Kae kimya usikie jinsi Mungu anasema, sababu ni aliko ambao kila mtu anapokea na kuweza kufika bila kushurutishwa. Ujumbe wetu mdogo unasema uhesabu siku zetu, uhesabu siku zetu.
Tunaomba Mungu, Mungu wetu Yesu Kristo, ubarikiwe zaidi kwa kutupatia neno la faraja mchana wa leo. Wakati neno lako linakuwa likitoka na machozi ilikuwa ikikauka, tukitekeleza nini kwa kusema nasi katika asubuhi ya leo. Tunasema jina lako libarikiwe zaidi, na usiache neno lipite bure, Mwokozi wangu Yesu Kristo, lakini acha lipate kuwa mbegu katika nafsi za watoto wako walioko hapa asubuhi ya leo. Wache lipate kutoa matunda, na tukiwaona siku kwa siku wakitukimbilia wakitafuta wokovu ambao umeletwa na nabii ambao ni William Marion Branham. Basi tunahitaji uendelee kutufariji kwa vipindi vyote vyenye kusalia, wewe mwenyewe uendelee kuviongoza. Tutahitaji mkono wako uendelee kwa pamoja nasi, na tukiendelea kukemea kila pepo mbaya kutuvuruga, na wewe mwenyewe uendelee kuongoza kila kipindi, mjina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen.
Katika kitabu cha Ayubu mstari wa 14 na aya yake ya 5. Kuzaliwa. Utotoni mwake alizaliwa Pakamanyola tarafani Walungu. Ilikuwa tarehe 10 za mwezi wa 4 mwaka 1962, 1962. Majina. Baada ya kuzaliwa akapewa majina na wazazi wake na kuitwa Byamungu Safari Selemani maarufu La Vie des Hommes, na walimzoea hapa kwa jina la Kivuruga. Wazazi wake, baba yake aliitwa Kabozire Mirindi wa jamaa la Balizi. Mama yake alikuwa anaitwa Mateso Veronique wa jamaa la Bashi. Na wazazi wake hao tunaowataja tayari ni wa marehemu. Maisha ya kiroho. Byamungu Safari Selemani alibatizwa angali bado mdogo katika Eklesia Katolika kwenye parokia ya Nyamgali pa Jamhuri ya Burundi. Na ibada ya mazishi yake imefanyika leo na kanisa la Sauti ya Bwana. Masomo. Byamungu Safari Selemani alipohitimisha umri wa kusoma aliandikishwa na wazazi wake kunako shule la msingi Nganga na kuweza kujinyakulia cheti chake cha shule hilo kiitwacho kwa kimombo Certificat de fin d'études primaires. Kuoa. Byamungu Safari Selemani alioa na kuzaa watoto watano ifuatavyo: wavulana watatu na wasichana wawili. Kukafariki mtoto mmoja mvulana. Walio hai ni wavulana wawili na dada zao wengine wawili. Kazi. Byamungu Safari Selemani la Vie des Hommes alijishughulisha na kazi ya kuvunja pesa, yaani alikuwa changeur hapo Pamulongwe, na baadaye alichuuza biashara kidogo kidogo. Pia alikuwa mshauri Wa jamaa. Magonjwa Byamungu Safari Selemani alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa miguu. Alitunzwa kwenye hospitali mbalimbali za hapa tarafani na jiji la Uvira na kuweza kupata nafuu na kurudishwa hapa nyumbani. Kifo ilipofika siku ya 6 ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka huu wa 2025, hali yake ikabadilika, akapelekwa kunako kituo cha afya Isteme Pakagando. Ila kama mjuavyo kwamba waganga wataalamu wa mwili wanafaulu kuyatunza magonjwa, ila hawajafaulu kukitunza kifo. Ni hapo aliweza kufishwa na kubadili jina la umbile na kuitwa marehemu. Ilikuwa muda wa saa 11 za jioni, kwa kimombo 17h. Kuishi marehemu Byamungu Safari Selemani maarufu La Vie des Hommes Kivuruga alipumzishwa ziki za dunia hii akiwa na umri wa miaka 63 na kuliacha jamaa la watu 23 ifuatavyo: watoto wake 4 na wajukuu 19. Shukrani na takio. Jamaa la Balizi la Bashi wajomba, tunashukuru marehemu kwa kazi zote alizotuhudumia wakati wa uhai wake. Na kwa mwisho, jamaa hizo mbili, kanisa, marafiki, majirani na serikali, tunamtakia mapumziko mema huko alikotutangulia. Asanteni.
Sawa, tunashukuru sana kwa kusikia maisha ya marehemu. Tunaalika, tunahitaji neno la barizi hapa. Ndugu Kwibe yeye amewakilishwa. Karibu.
Mimi hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kabla sijasema neno la jamaa, ningesihi jamaa nzima kusimama, kila mmoja kwa nafasi yake. Tusimame jamaa, tusimame washemeji, tusimame, tusimame.
YouTube Connection shengi.
Hicho kiulimwengu.
Na ule pitina kwa ukontrole kama live iko nafanyika.
Sisi jamaa tunasema ya kwamba huyu ambaye ametuacha kwa leo tulianza kumwita baba yetu. Alichukua jina la ubaba tangu pale baba yetu mzazi aliweza kufariki. Amen. Akaitwa baba yetu, ambao sisi ni jamaa la Walizi. Na leo Mungu amempeleka. Hatuna cha kuziwia, hatuna cha kufanya, hatuna cha kupinga, sababu ni yeye alimuumba na ni yeye amemtoa. Jina la Bwana libarikiwe. Asante.
Huyu bwana Kivuruga shie hatukuwa tunamuita tena aseme kama ni mtoto wetu, maana tulikuwa tunamkamata sasa yetu sijui bebe, maana alikuwa anatuvuruga sana na sasa anatuvuruga na pia tena anatuchekesha. Kama ulikuwa kusirika hautasirika, ila wenyewe mpenda zaidi anamvuna. Merci.
Ndio, tunashukuru kwa neno la wajomba. Neno la mke wa marehemu. Karibu. Mke wa marehemu. Mke wa marehemu akaribia.
Ninashukuru basi siku ya leo Mungu alipenda amuvune, amuvune kwa amani.
Ndio nawaza mkusikia sauti kubwa, naona ni huzuni mingi sana. Amekwisha kusema neno la watoto. Tunaalika mtoto mmoja anakuya kusema kwa ajili ya neno la watoto. Papi.
Amjambo ndugu. Ya kwanza inaenda sema yani maremerciement mingi sana, aksanti kusapoti ya familia yote yeah. Na ingine naendelea kusema kwa niaba ya watoto wote, mimi nilikuja hapa kama kuwa represent, haikukuwa facile sana, lakini nilijikaza kwa nguvu ya Mungu nikafika hapa kama jinsi iko. Naendelea tena kushukuru watu wote wa Kagando paske balimupenda baba yangu kwa gisi alikuwa, lakini baliendelea kumchunga, balimkamata sa baba yabo, balimkamata sa babu. Antuka Mungu ababariki watu ya Kagando, mwe na upendo ya vile vile, na mimi na hiyo hapa tuko à peu près na Uvira mzima. Et je crois que hii upendo mulikuwa mna manifeste kwa baba yangu, muendelee kumanifeste ku bengine bazee. Juu ya nini nasema ku bengine bazee? Paske mtu akikuwa déjà iko na nywele ya mweupe et puis akuwe na vie kama yenye iko très médiocre, inaletaka problème na kwa sana kwa mulozi. Lakini ile tujikaze, tukuwe na kamata bapara yetu wala bazazi yetu kama abiko balozi, bangelikuwa balozi kama si hatuko leo. Antuka ile ndio tu ningetoa, na naendelea kutoa tena shukran, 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 shukran. Thank you so much.
Ndio
Kilichokuwa na mwanzo kina mwisho pia. Bwana Kivuruga alikuwa mtu wa maendeleo sana, alizidi kusaidia jeunesse yetu hapa mwanzo, akaisaidia kungambo ya mwanzo ya kiseri, ya kuchunga mwingine yetu ya Kagando. Bwana Kivuruga alikuwa main droite wangu wa shauri, alikuwa mshauri wangu sana sana. Sasa tulikuwa tuko naye kwa ngambo ya maongezi yake, ilikuwa kunishauria tu, nianionyesha vizuri na vibaya.
Mkata la Mulongwe tulikuwa tunaishi bajirani kweli, na kama alikuwa jile jina Kivuruga kweli, alikuwa Kivuruga, alikuwa Kivuruga na kisha anatuchekesha, njo alikuwa naishi mimi hakuwa na korogana na watu pale ngisi tulikuwa tunaishi pale mkartie yetu ya Mulongwe. Kivuruga tuliishi naye, alizaa watoto wake wote, tuko naye pale pa Mulongwe. Ndugu yangu Kivuruga, kwa niaba ya wajirani wa kata la Mulongwe tunakutakia mapumziko mema. Amena.
Itakia geuka yote.
Ndio, tunashukuru kwa neno la majirani. Neno la vijana jeunesse. Karibu jeunesse.
Kwa niaba ya jeunesse ya Groupement Incorporé ya Kagando, tunatoa pole kubwa sana kwa familia hii ambayo ilipoteza mzee wetu Kivuruga. Huyu vraiment alikuwa ni mzee wetu wa propre sana. Donc ukipenda kula vyake umuite maskini, manake pale utakula chake. Kwa hatuna budi kufa kuliandikwa. Kwa niaba ya vijana wa Kagando tunakutakia safari njema kwa Mungu. Asante.
Sawa, tunashukuru kwa jeunesse. Tunafika kumwisho, tunataka kwenda kwenye kaburi. Tunaalika neno la serikali.
Pale lizimika. Kura
Nawaza Chef Daveni iko hapa, anajua jinsi atatembea na wakuu wake. Karibu.
Amjambo mkutano. Ndiyo, na sisi tunasimama hapa kwa niaba ya uongozi wa serikali wa Kagando. Mara ya kwanza tunashukuru kwa jamaa la Balizi ambalo limekumbuka kwamba Katika yote ambayo yatapitika hapa, serikali nayo inakuwa na neno ambayo inaweza kuzungumza. Tunashukuru kwa ile kupewa nafasi. Na jambo
Uko direct.
Mzee, ukiangalia sio utabapanga juu wasitia mtiaji. Make pita hapa
Unaona na unaenda.
Uwapange wasilete ambutiaji.
Pole pole kumstari. Kumstari.
Tafadhali sana watu, taratibu, tunapita ng'ambo ya juu, kumstari ng'ambo ya juu, ng'ambo ya juu, kumstari mwache kukimbizana. Kila mtu ataona, lakini kumstari. Kumstari, toka pale, toka pale, wanazuia watu hapo. Kumstari kule, kumstari. Mko watu wazima, ni utaratibu tu, kumstari polepole. Ni utaratibu tu, polepole, kumstari bila shida, kila mtu ataona. Tunatembea, tunatembea, tunatembea. Tunatembea, tunatembea, tunatembea. Mstari polepole, tunatembea, tunatembea, tunazunguka. Mara moja tunazunguka kwa mstari polepole. Ninyi wote ni watu wazima, hamna utata katikati yenu. Tunapita, tunapita mstari moja kwa moja. Msiangushane, polepole tu. Naangalia kwa mara yako ya mwisho na kwa kumwona kwa mara ya mwisho. Basi. Tunapita angalia.
Sawa, unafunika, unaendelea. Na vijana
Bosi. Bosi. Mimi sina kala tena hapo nataka foto.
Wengine wapande mgari. Ndani mama. Tamwacha peke. Pole pole.
Pardon.
Pole pole oya.
Okay. Hapo sawa.
Ya, mimi naitwa kwa jina ya Asumani Safari. Nani jina yangu watu wanazoea kuniita kwa jina ya Papi. Antuka mie njo mtoto wa kwanza wa mtu ambaye amefariki hapa, ni baba yangu. Na kwa hiyo tuko wane, tuko wa 4 personnes, tuko 4 personnes zenye tulibakia comme ba orphelin actuellement. En tout cas alikuwa baba moya, alikuwa strict mu maisha, alikuwa ni mtu moya, hakukuwa anapenda vitu ya desordre, na alikuwa ni mtu moya kwa maisha yake, hakukuwa na sababu batoto yake kote kwenye viko. Na kwa hiyo ndaweza nikasema Mungu aendelee kumtia peponi mahali pema kabisa. Antuka mie kwa mzee wangu kenye nilipenda sana ni education yenye alitugabuliaka na akanitia karibu yake kujua mingi kwa ajili ya maisha. Mie kenye nilichukiaga na yua wakati nilikuwa nikimpatia conseil kwa ajili ya kusema akuwe na maîtriser kukunywa, kama ni pombe akunywe pombe ya bapatron. Hakukuwa ananisikia ile akunisikiaka, na akasema
Kayenjo wa kwanza kufa na njo gisi ikafika na wakati alikufa, niko nalia, niko namwambia papa, unataka unilete hapa Uvira mwa hii, unataka unilete mwa hii mwezi na siko sawa, lakini akaikala kimya, na ile nipatia machungu sana na sikufurahiaga ile. Kwa familia yote ya Byamungu naweza nikasema tukuwe na umoja, tukuwe na unité. Hakuna kitu kenye kinaweza hakuna kitu kenye tunaweza tukafanya bila umoja, kuanzia kuwayomba, shangazi, wa cousin, wa nephew bote, yani tujikaze, tukue pamoja, itatusaidia sana pour que familia yetu iendelee na marafiki wote waendelee.
Unasema nini?
En tout cas, d'abord ndakia kuféliciter baba wangu bote ba Mulongwe benye baliparticiper kwa hii funeral, kwa hii maziko ya nani, ya mzee wangu. Sina vya kubalipa, lakini Mungu mwenyewe atabalipa. Gisi walimfanyizia baba yangu na njo gisi wengine wote wa baba zetu na wa mama zetu inabidi tukue tunawafanyizia kwa, yani wakienda wakuwe naenda na furaha. Kwa ajili ya wakaaji wa Kagando, naweza nikasema I can't stop, I can't stop, I can't stop. Big up Kagando, Kagando KC, eh? En tout cas, sina vya kusema. Merci sana kugisi mulimchunga papa, mulimchunga papa na mie ndabakia na mweye bega kwa bega, tutaendelesha Kagando yetu, tuwe na upendo, tukamate bababa yetu hata bakuwe baishakuwa na manywele ya mweupe, tusibaiti balozi, paske kama ni kutuloga hatungelifika mwa hii ashi. Bajeunes ya Kagando, ingine ni conseil kwenu, paske d'abord nishatoa mafélicitations, félicitations zangu ziko nipatia tu na furaha. Conseil, tukuwe unis, tuwe pamoja, tuwe pamoja kwa ajili ya sécurité hapa kwetu Kagando. Asante sana.
Upweke ilikuwa kidogo sana. Tunaonesha murithi, baba murithi, mama murithi, kijana wa murithi na musika wa murithi. Angalie hapa, hawa watu waliokuwa hapa wote si warithi. Kesho sikie kwa mwenzako, unakamata kama ni moto, kama ni jembe, kama ni gari lako, unaingia katika kazi zako. Murithi anasema mtu wa tabia kama na hizo haiko naye pamoja.
Ndiyo tuyuvikanwe na tuwe mnyerere na munyufurize bwenene. Hali kago gambo leo zuni igatumaga ko twamagambo tutagakiganula bwija higulukera habiha bikola bigahuna ko magambo tuwagatolatola haliko bimbana kwesho bigwatire kwitwe dio gibika mumukoba bwija haliko gwatira kumukira imukushugunuka kumbe kumana yuko tukageregeza okulangize tuwagwatira kumukira tulangize ligagenda hanyu. Ndiyo batungwa ba mwami momwate mitema mukaya kamana bulizi na bulizi anga baganulira usigana na bulizi akaba ali mwitema ali mwilima anabirusa umusore gwage omusore gwage kakula gwanakombere bibuzi byayishe ukubiragira no kubitahya anabwira mwana wage mwibi bibuzi mumgashago mukazi ye mgatulanwa. Basi ule mwana anakombera bibuzi byayishe na kaba kyanya kiguma aragiri imvula ya hinda ya umano lya mwana aragiri alibungere mwana anatibita nekaya ahumana yishe nanina bazinga masiga bagoti bakaluka byanahuna ko mwana atibita mkashakali kage kali kitunda Akalukile mohe likabakumukyo yisha mubwira ugiro yahurage bila bibuzi kandi ngavu gira ziragire amwana letananga imvula yatonya yaname yanjuli kanda ivwiti mbisi yo kuragira kandi ibibuzi imbeho iri nyingi sana. Basi yisha nangwira nanga iguri embeho tutakagorana nambwe kulogeza ubulengete bugamara embeho. Akagenda naleta bulengete anangwira mwana wani bulengete yubo yaje iyo mbeho igamala yakagira ko nashibona ko imbeho yagenderera naho. Basi mwana nabwira yishe nombeho ukuleta kwe male umbezo mukazi gamala mbeho sababu kenya wabera kugumana no mukazi wa vidutu kundo utakayuri kuti waibona vidutu inga kuingira moye. Basi anamubwira ndiyo mwana wani kongwa mbenge wasala omukazi wasala kindu kija mbiti mwira wani mnyere wa mushi takimenya kamlala gwaga batema mushi tugaleta koko ngakisiko bagasoma muna kyoyo. Aha, basi yena kyoyo mashi mbiti mushumba nangasima ko twishibane naye na kyoyo ndiyo na nilike na nyuni undetere nilie. Basi nabuliza nagenda mkiraro kyage anashulika mwengavu anatwala mwana kyoyo na kyoyo yakabibona analisimira na kyoyo naye analeta kuonanga ndagali amafumba gabiri namyabira we mwana wonyere ni mutwale mwana bulizi halinde agendikole mikolwa yona bulizi alimlogeza. Basi yo mnyere na kyoyo naisha kamukano kaya Mungu anamtabala nalonge kibusi analoze mbali atalaloze mlyango mwana huluka unoze netulikohe ngamwiwa wana kyoyo uno tulikohe zene naye nakula analeta kwa data na miyanga ndiyo yisha namuwira ndiyo mwana wani ikenya tukola mohe kikola kindi kyanya kitakishushini nakyo tukakula tuwe twakizigo yangirwa na badata anagenda nasime omukazi kwa kaba Yesu kwa muyabira naho yangi bamushuke bijendo kwa muyabira haliko zene nanga kumbe muyisimire na kuwa ngulo zate mkaya kamwani uzamuke ma emikazi notubanda kisi okasima nani ona haho. Basi uyu tulikohe naye anahinga anagenda katerama anagenda katuli anagenda matambi nagandi anahulukira mukaya kamwana ndagi mukage wa mbere aho yongoma tabuza tu wanaluwa balalaga biography. Ndiyo mubwili kuwa biografia magitambukire kyatumana natambukire bigo tugambalala byo mu biography mwaswagale taye bali abantu boshi mona njuanga yabirira momo byaboneka kuombe nga balala biography na nigino kyatumana bya na nikomana balala kokonyene basi anayangira nganaho tutamenya kayaga mwanyanda ko kula ngagenda.
Mvula
Basi anagenda mwana mushikandi tutamenya kali mwana kyoyo kandi naye analonga mu mukazi uyo mukazi anayisha hano mukaya kamwana bulizi anabuta bandu ngakisi komwa mubayishi ko babasoma.
Nkono.
Basi uyo mnyere na kyoyo uyo mnyere wa mushi Mungu anamwambagala kisha Mungu kuma mwambagala muisana tananga ndagaramba kokwo mushumba likiuvitimisi iyanga shu yanga gundi mukazi ndanga idukira nyenene anagenda nageretaga gundi mukazi yo asigala muno munyumba tutamenya kandi ko mlala muki haona wagira ko biografia sote
Gundi mushi.
Anagenda kandi mwomushi haliko alisimiri kabisa kiti kinunu kimukushuli kwa kwengo makabiri akama simba ngo mlala gukamukunga bwene kwa namubika kabisa mlubavu. Basi yena maho wasigala hano munyumba zene. Basi twa baba tuwatiragi
Mucha kwa shukule ilu.
mwisi bagweti bagalogeze fubi zabo zikabasigira mkage ubulwazi bwana mutibukira kohe bomundamenywa.
Sako shikote.
Basi wana batu watiri twaishukwenumwa mwene winyu moraza aitaba mulemi atakiri hohe
Ndani.
Kamata.
Egoe Basi twabalizi twanayisha hano twanahenandula henandula twanahendandula hendandula twanatibita mwamwizo witu nyene naye nakyoyo twanamubwira naye anayisha twanahenandula twanahendandula basi twanakwata iya tuwaye kuleta ko tutwale mwego ila munda mukajambi iyinga lyoshi kutonderera kalwe yinga lukalenga nazene uyu mundu ashuba mukajambi ila munda bamuleta muchwali. Basi kona kokoko lwezene lukolaga lwakuzika nokuyanamuka haliko umufuliro bitayiriri kwokwo kuleta kamakwo ulusiku lwokuzika lona kuyanamuka bitaba kokwo hakiziba kwanza lusiku lokubika kigandaro ngainga twatingiraga mukigandaro tunatangazaga bandu lusiku lwokushibuka ariko bino bikola mubaga kizungu mutugachaga nokyamato yanamuka ndiyo tukasatana byanya mbe nko byanya kuyaleta kokwo. Basi nabuliza nababula kozene agatera omundu nokuyanamuka zene lukola lusiku lokubegwa aloza kubwiraga batungwa bamwami abalyaha nabulizi kera tere ndimira mula muliri mumutegeke ko mutula mutegeka bakale nabulizi aitifula itumu litauluka mudirisha lyauluka mu mulyango Mungu akamtabala aitya bandu ifula lihohe na yisha lihohe mukamutegeke ko mutula mutegeka bakale nabuliza tabula mulozi nabuliza tula fo bugingi n'obutala bukale abalizi bakale bona bo bugweti bugakomba kwa kuona.
Asante, tualike mjomba mara moja afike naye aseme neno kwa mpwa yake. Karibu mjomba. Mjomba wa baba, mjomba wa baba, mjomba wa marehemu.
Nilikuwa mtu wa kwanza mjamaa ya nani ya Mikoba. Mama yake ndio alikuwa fie wa kwanza, fie ne familia ya Mikoba. Basi familia Mikoba nayo inashukuru umati ulioko hapa wote kwa kuhudhuria kumusitiri ndugu yetu Kivuruga. Basi sina mengi ya kusema, tunashukuru.
Ami, karibuni.
Akusema vile vyote.
Ebinyerere bitukera bya itunda na tutagaba na magambo mingi mingi. Kera mayuva kuna blisi ya yabuka. Kera mayuva kuna kyoyo naiko kundi kera de tigambo. Na tenga bagingi babwami tukolaga hano. Takikweti magambo mingi mingi. Twabona ku magambo goshi gali sawa. Gata na ulinzi mufuliro mleta seme hagwa kiti havyuka kindi utigereke abandi bandu otwakizikoza twakimangira yaho.
Papa Kuibe, leta watu ambao wanaombo hapa pamoja na Kangongo.
Babu, babu, babu Kivuruga.
Turumle watu mmoja aseme bwana. Mimi ndio natavala hizi koti za bazee sai. So tanicheka Ulaya mwenye kuniona live mimi. We.
Tubaga ekanyerere bali abantu botwahuna na bulizi bobaba nokolembere rinyu mubaga ekanyerere kusudi muyuvwe na mubalangize tutaka kogota bwenene ukuba myererekere bya itunda ye mugabona wahezi tumu uyeye mwami naye tukaheza omugushu uyeyeshe mwami alikironda kyo tugatankideta tugira mwami tugira mwami mugingi heza mwami tumu
Sawa. Ngoma. Ye.
Tukomekala sana kabuli, tukomekala sana kabuli, tusubize kandi ye tugafumbasa umugushu uyeyeshe mwami tukabadakala sana na kabuli tukomekala tusubize kandi data mwami wewe yima umulegerege gwazene wewe yingira mwizina lya bya Mungu wekola bya Mungu ilikoti tokyembika zene ulikugetaku wekola bya Mungu kisiku bya Mungu ashibirambizi abantu na uko kundi ulambe yuko bya Mungu ashiwa mwira wa bantu boshi kwa kundi nawe ube mwira wa bantu boshi ngakisiko isho ashibirambizi twasiba kubwira abalabira boshi abashibizi bya Mungu uyu ye bya Mungu uwayima mkano kaya bana boshi abashiba musiba bya Mungu uyu ye mkono kwa kisiba bana bakwi boshi abashiba musiba bya Mungu yoyu ye mko kisiba bana bagira n'abatulani boshi abashibizi bya Mungu abashiba mumuzatira no kumusimba yoyu ye bya Mungu kivuruga yengwa kisimba bana boshi abashiba mutomoza inyungu imbuto za kwingi kwingi yoyu ye mwami yengwa kisitomoza mutamulengane ikenya wabyala ulungu mumutalule ikenya wabyala luhande mumutalule uyu ye mwami ye wayima myaka kae twagenda ku luhande lwa shemwami data shemwami webalinzi babona kukwa nini kwingira mukingi nke mwana winyu ngako yinji mwami atakola mlegere gwazene wakolugeti nyumba yesiga mwana winyu mwami atakizikola wayinjira bantu boshi wo mwana winyu asiga mukano kaya naye abo bantu boshi bakala kwitolyawo weshe mwami igumpanga twakufumbasa igumugushu guliko kutema uzamuke mu migezi ugenda mutubanda utemere mwami uletere mwami bana bantu boshi bomwana winyu asiga bali kwitolyawo wewe iko gabakiri bana banuke bakusoma wewe gabasomesa bila byosi omukulu wawe ashamugira yosi biri kwitolyawo mukulu wawe asiga bandu nasiga n'omukazi yabo bosi bali kwitolyawo okologamenya kuti uga balogeza nego omugusi twakufumbasa mulegere gwazene imikolo yosi enyumba iri kwitolyawe kulangira guno mulegere gwazene twakimangira yaho Twaheza moderateur kuendelea n'ebindi.
Asante, ngoja tuite washauri sababu gouvernement ya Byamungu Safari Selemani la vie des hommes imefika mwisho, na leo tunakuwa na gouvernement mpya, ndiyo maana inatubidi gavana mpya iwe na washauri. Kwa hiyo mshauri wa kwanza ambaye tutaalika hapa ni Toma Madogo. Karibu, karibu papa. Mshauri wa pili ni Papa Rogatien. Karibu. Mshauri wa kufuata ni Jean-Pierre Matete, huyo anakuwa ni mjomba wa mwami, na mshauri wa kufuata ni Papa Magumu. Asante. Ikiwa labda kutakuwa na neno kwenu kama washauri, tunawapa mic.
Asante, tunashukuru sana sababu hii miradi kianguka hakuna mwenye anaweza kaiziwia. Sasa mambo ambayo naweza kuwashauri kusema kwamba upendo uzidi kubaki ni ule ule, usibadilike, kwa sababu hata Kivuruga kama ametoka leo, acha watu na wale watu, sisi tutaendelea hata kama tuko kwa masafa marefu, tutaendelea na kuwa nafuatilia na kupana mashauri, na hasa huyo mzazi ambaye anabaki hapo. Kwa kweli muwe makini sana, adabu iendelee ni ile ile na upendo uwe ni ule ule. Asante, nashukuru sana.
Asante. Tuharakishe kwa kuuliza deni. Ikiwa umejua kwamba mzee La Vie des Hommes kwa uhai wake alifika nyumbani kwako akakukopa pesa zako na amefishwa bila kukurudishia pesa zako, tunakupa sekonde 30 ufike uje utuambie ni deni la pesa ngapi. Karibu. Ikiwa hakuna, ikiwa wewe mzee La Vie des Hommes alikuwa anajishughulisha na biashara vidogo vidogo kama tulivyowaambieni hapa nyumbani, ikiwa na wewe ulifika hapa kwake ukakopa miongoni mwa biashara alivyokuwa akiuzisha hapa nyumbani na amefariki, wewe haujalipa hizo pesa, karibu na wewe ujitokeze, sababu usipojitokeza utakuwa umebaki na makaa ya moto kichwani mwako.
Kama unaweza pandisha hata 3 minutes. Drone kwa hii cérémonie yenye kushe yenye kushe ya watu wanajirundika hivi. Haitakuwa kama ha? Siko wapi? Naye haizi kuwa naenda mbali na haya tulivu. Wapi? Iko wapi? Inatumika? Eh? Si ni pile tu.
Hapana, ile lazima ilikuwa shazimika tangu.
Semea kule zinakuwa kwa
Sawa, tulikuwa tunasema kwamba mwenye naye iko na deni ya La Vie des Hommes ajitokeze Asipojitokeza anabaki na makaa ya moto kichwani mwake. Na ikiwa hakuna, sababu muda ni muda, tutarudisha maike kwa wajumbe wa mwami.
Sawa kongwa abahanuzi bagagaruka bo twagenderera mugingi tibirule kwa kabindi.
Sasa zange kuna tiribusho.
Mkanda bwija.
Sawa twagenderera mubino minyerere tugahuna na bulizi habwatiri n'omukazi w'omulizi n'omusore w'omulizi atuyuvwirize bino minyerere. Twatangira nigambo lendondeko rikwangiba hali mnyere na mulizi ukahuluka uli mkana ukaya umlegere gwazene bamugalule mwayiba batamubika kungoko ndako katwisha agalukane nera shakoshi yage emirondo rikwangiba hali mwalikazi na bulizi naye kwa kundi kahuluka naye zene bamugalule ndayongoko ndakatwisha agalukane nera mirondo yage naho.
Na kishimama tu hapa na hapa watu wanarudia kwa mafasi yao. Tulikamata
Twagenda ni gambo ligakulikira rikwangiba hali msosi wo mulizi kera kazira atakizikire byomkaga gakola naye kwa kundi zene aziruke ndayongoko ndako mnyofu mkaya kusudi amzirure mohe. Rikwangiba kwa kundi hali mukazi wa mulizi kera kazira ikyumba kyage akoliba mukyumba ky'abantu mlegere gwazene naye kwa kundi aingire mkyumba kyage. Rikwangiba mkaya kabalizi halisho washo lilimohe zene amale narufuye mumala amabigoshi agaliri mukaya kusezi tuvyuke tumanane mkaya kana bulizi kashongamiri nekishimo ketugale hano kizi mundu akile atashashamiwe.
sukure. Maisha kule. Se huyu. Kamata. Shimamia.
Twasima kubuza na bulizi lila ngumba ya mwami nezimano ne bagenda libiriho gira tumuke.
Biriho bwana bulizi tata bitangabula.
Sawa kongwa tugahuna na bulizi atufarukire mukubakirikana kemvula namda tumtaira alihala.
Tunamwambia kwa population yote wadevelope kuona hii wapandishe drone sasa.
Izimano nera ngumba bikamyisha bikulikirini utaline mnanga mtu atakitizimana ingumba kaboliisha mubwili kumna kandongo inokia nyomcherezi buli wingi.
Huwa naenda pandisha sasa.
Data na bulizi mwimiregerege yoshi yinga iri lyoshi uli yabo twakunda muluvu zene mwami abahangula ahangule mikono yoshi ikoleke bale bamgende bweru bagende bweru bale bamushiba barabara bagende bale bamgenda mutuzi twa kwingi kwingi mikono yoshi ikolwe.
Continuité ma image za drone kamera hii ni ya live, hii ni ya direct. Imetufata sasa na tunapana message juu ya mire.
Mwami atamka na kiheko gwagunomuka n'abano bandu bakumana hano baba weti bagabukana bulizi. Data na bulizi muteme mulime mufulise nzibwini mutafulise nzifwini.
Shusha kidogo.
Ikindi tugire mwami,
Kale kabuto kashusha kidogo.
Ewe ngoma,
tugire mwami.
Kunyuma limoja.
ewe ngoma.
Ile buto kunyuma limoja.
Shukrani kabisa. Vijana wa Balizi mnatosha hivi?
Niko ku live.
Edi.
Cha hotuba mbalimbali tumepokea karatasi ya Aveke mkono moja. Karibu kwao, fanya haraka. Aveke mkono moja, kama upigi ngoma sijui. Karibuni kama mko tayari.
Tuko hapa, tuko hapa.
Jeunesse itajitayarisha. Ongea mama.
Tuko tafuta watu.
Ita ku micro utawatafuta hayo bila kusema.
Wewe ongea huko na megafone basi.
Wamama, wamama, mkono moja pige ngoma.
Ndio hapo.
Sisi ni kundi la Aveke, mkono mmoja ipige ngoma paka kando. Tena tunatengeneza dawa na mboleo ya kutia kumimea. Munazidi tu kupenda kwenda kununua maire na vingine vyote. Tuko tunatengeneza dawa ya asili ya kutia kumimea. Sisi ni kundi la mkono la Aveke, mkono mmoja ipige ngoma. Tunasema tu pole kwa jamaa Datolo. Sisi unatujua vizuri, unatuelewa, hatuna kitu lolote lile la kukutolea, ila tulipata tu kidogo ya sabuni enye utafuamo nguo yenyewe ulikuwa na lala mwezi siku mbili mvumbi. Asante.
Juu uone we. Saji déplacer.
Sawa sawa, asante mama Aveke mkono moja ipigi ngoma. Vijana wa kata ya Mulongwe ambako mzee alikoanzia kuishi, karibuni. Karibu.
Kadiri mnavyotuona sisi tumewakilisha vijana wote wa kata la Mulongwe, hususani Aveni Rwegereza, Matadi de la Cité na Aveni Makobola, vile vile na Aveni Lumumba. Ni hizo aveni ambazo marehemu alichezea sana, alizunguka hapa na pale kwa kuweza kutafuta jinsi ya kukomalisha watoto ambao ameacha, na kusudi tuweze kueleweka vizuri, ambao tunasindikizana nao pamoja watafasiria zaidi hii umoja ambao sisi vijana wa kata la Mulongwe tunao. Kwa hiyo kwa neno fupi napatia kijana Mubembo Michael.
Asante sana, tunashukuru kwanza kwa kutupatia neno. Hawa vijana mnaoona hapa ni vijana kweli waliishi muda mrefu sana na marehemu, naye pia alichangia mashauri mengi sana, na kama leo tuko ile sikitiko iko ndani mwetu sana, hata kama tukukuwa na ile nafasi ya mwanzo kusema, acha tuiseme kwa siku ya leo, tuliogopa mvua. Basi hatuna mengi ya kusema, tuliona tuwezi ita vijana wote wapite hapa kutoka Mulongwe, nafasi ni kidogo sana. Mkiangalia umati hapa, wengi sana walitoka komini ya Mulongwe, mahali ambapo marehemu alianzisha kazi zake. Ni kusema nini? Wale vijana waendelee na ile roho ya umoja, kusaidiana katika magumu ya kama na hii. Pia mahali pengine kama kisi mnaona tulifunga safari na kufika hapa, haikukuwa kusema Sina transport, sina nini, lakini tulijikaza. Kuko walifika na migulu, msishangale, kuko walifika hapa na migulu kwa sababu ya ile kujitolea. Na pia mnajua situation ya nchi kisi iko, pesa leo inakuwa nguvu, inakuwa shida. Transport hapa tulilombewa ma 2000 francs, aller retour ni 4000, lakini tulijikaza tukakuya kutokana na gisi mzee wetu tuliishi naye kwa ile upendo na umoja, alitusaidia sana. Hasa mama yetu, Mungu akubariki kwa kuendelea kutusaidia kwa mashauri ndani ya kata ya Mulongwe, mke wa marehemu. Vraiment Mungu aendelee kukusaidia na usichoke, vijana wako wapo pamoja nawe siku zote. Ndio maana mnaona hii umati tuko hapa, hatuna kitu ya kumpanguza machozi kijana wetu ambaye wanatuachia. Shauri tu moja vijana wanakuambia, kwa sababu wewe ndio unabakia hapa na wewe ndio tutaona siku zote. Baba kazana, ile shauri mzee alikuwa nayo kwa vijana wa kata ya Mulongwe uikomalishe, uikomalishe pia na ile umoja udumishe ndani ya jamaa, ukijua kama ushirika ni umoja na umoja ndiyo nguvu. Mahali kote huko na vijana wako nyuma yako. Basi hatuna mengi ya kusema, tuko na bahasha hapa kidogo ambayo tulifanyikiwa kwa ajili ya ile siku mbili tatu ulikala chini, utauza sabuni kwa hii siku ngapi wakufulie manguo. Asante sana na Mungu akubariki. Amen.
Endelee pro.
Shukrani kabisa.
Mwambie kwa
Jeunesse Kagando.
Kagando, kama kawaida yetu kunapopatikana maafa tunafanyaga michango kidogo kidogo kuhusu msaada. Na kwa hiyo tuliamua na kusema kama tutakuja sisi peke kunyumba après 2 jours kuja kumwona baba. Asante.
Shirika jipya la raia ikiwa lipo. Jamaa la Balizi linakuwa tena na msiba mkubwa, limetoka kupoteza baba tena wa jamaa ambaye amefariki tangu jana mwendo wa saa 3 za usiku kunako hospitali kuu ya Kasenga pale Kureboazima. Aminu Somora anakuwa ni baba mkwe yake ya Bonane Kapi.
Ndiyo, nasi tunashukuru mara tena kwa kupewa nafasi kwa hii sherehe ya kunawa maji. Basi kama kawaida ndani ya mkutano ambao tunakuwa nao kwa saizi, tunakuwa pamoja na kiongozi mkuu numero 1 wa mgini, chef de groupement. Kwa heshima tunamwalika aje aseme neno. Asante. Karibu.
Wa baba wa mama, vijana wavulana, vijana wasichana, watoto, tunasema mjambo. Sisi kama vile serikali ya mtaani ama ya mtaa, tunatoa mkono wa pole kwa familia yote ya marehemu Byamungu Selemani ambayo leo tumemwona wametuteulia kijana Papi pamoja na Papa Kwibe kwa kuingia mahali ya Papa Byamungu. Tunashukuru sana kwa familia ya Balizi kwa kazi hii kubwa wamefanya. Neno tunataka kusema ikiwa kama hawakudevie ufalme, kesho bisikie kutuletea fujo.
Kumbe wametuonesha huyu, kumbe kuna mwingine nyuma. Sasa sie serikali mtakuwa mnatuingiza katika shida, lakini ikiwa kama Papi ndiye anastahili mkuki, tunawapigia mikono, tunasema sema asante, mpige mikono ikiwa kama ni kweli huyu ndiye anastahili mkuki, kama hamkudevie. Asante sana, Mungu awabariki. Na tunatoa shauri kwa Papa Papi. Unajua kama si serikali, kama gisi uliona watu tulituma hapa walisema hawakiti havyuka kiti. Wewe ndiyo litawi sasa umeamuka mahali ile mti ilianguka. Hapa kuna kuwaka salongo. Je, utaitika chef d'avenue kwa anakutumikisha? Ndio. Chef d'avenue atewa mdogo au mwanamke anapaswa kutumikisha. Ikiwa ni michango, unapaswa kutoa michango ya watu wengine wa Kagando. Ni hivyo mzee wetu alikuwa mchango fulani anatoa, kitu fulani anatoa, na kinaendelea kwa ajili ya maendeleo ya mji wetu wa Kagando. Hivyo shauri tunakupatia mwami mwenyewe umekamata mkuki leo, hizo ndio kazi zako, na ukuwa unajua kama watu wapo hapa. Unajua Kivuruga alikuwa na watu wengi, asubuhi alikuwa analamkia kwa ile inani yake, unakutana wanamzunguka. Lakini sasa wewe hautakuwa vile, uko na yako njia yenye utakuwa unasaidia watu. Sawa. Neno la pili tunasema kwa wakaaji Wakagando, baba tuseme sana, Wakagando na wakandokando, tunatoa tena shukurani kwa uvumilivu ambayo mumefanya wakati huu wa magumu tumekuwa nayo. Mumefanya uvumilivu mkubwa. Kuna wengi wamekimbia wameenda Burundi, kuna wengi wamekwenda huko, lakini nyinyi mumekaza roho, mumebaki Kagando. Na ni hivyo hivi muendelee kukaza roho na kujitoa kwa hii hali tuko katika hali ngumu. Hali ngumu ni kila mtu kujitoa, kila mtu kujitoa kuwa mzalendo. Haiko kusema tu ule kijana tu ndio mzalendo, nawe baba, nawe mama unapaswa kuwa mzalendo, maana nchi ni yako, nchi ni yetu, nchi ni ya sisi wote, haiko ya kupigania mtu mmoja. Tunaomba watu wa Kagando tujikaze, ile mchango yetu kwa wazalendo isikosekane, ile bunga, ile kitu kidogo, tuone mambo yatafikia wapi. Watoto wasikufe njala, wasikie kugeuka wanaanza iba. Juu ya nini hatuwapatie chakula yenye watakula? Kumbe kujikaza, ile mchango kidogo kidogo yenye wanakufikia na base yao ya unga unatoa bila kusema maneno, useme na mwe mnauzi. Hapana mama, hapana baba. Kama uko patriote ni kutosha tu, yangine tutayajua Mungu mwenyewe. Na kingine tunaalika vigilance, kila mtu awe sijui mrararundu, kila mtu awe ane, kila mtu awe aangalie mubaya na ingia, haiko sema tu chef d'avenue ama mzalendo, na weye saa unamuona yafa unasinyale, unajulisha hapa unakuwa hivi, na wakati unapojulisha mambo yanakuwa mzuri. Wenda ile siku tungiliibwa, lakini hatutaibwa juu ya nini? Ulikutana unasinyale na ule mtu akakamatiwa. Kwa kumalizia, hatuna mengi ya kusema, ila tu tunaomba nao watumishi wa Mungu kuombea nchi yetu, wa FARDC kuvita, na nyinyi mapastere na watumishi wote kuomba Mungu ili Mungu atupatie ushindi. Kwa kifupi ni hayo tulikuwa nayo kwa kuwapatia raia ya Kagando, na Mungu awabariki. Asante.
Asante sana.
Wajukuu mtanisamehe sababu wakati tumesema muorozeshe kwa wale ambao wataongea hamkusema lolote. Kwa hiyo mtaniwia radhi kabisa. Wajumbe wa mwami, nadhani kazi kwenu. Sawa. Habari inafuata. Tunaalika sasa wakwe wote.
Ingia huku, ingia huku, ingia huku. Oya. Ingia huku wewe.
Hiyo koti usivute. Anza na hiyo hiyo.
Anza na hii.
Hata kwa kufikiria. Ile sheze, akuletea sheze.
Haiko sawa hii.
Hii koti ni sawa.
Hii koti iko sawa kabisa.
Namuletea ile sheze kani yake.
Iko sio kama hii ya nani ya kuze.
Haiko na mtu kenda.
Sio kama hii ya kuze. Koti na mzidi bunene.
Look at me bro.
Sasa ile bado ulikuwa unasema kama wataenda kwa nyumba yao, wote walikuwa kwa nyumba yao. Bado wametea mafungulo ile manyumba zingine.
Kule chini. Ah, tuliona kule nyumbani.
Tuliona kule nyumbani.
Mbali sana. Tutaweka tu mwa hii nani chambrette kwa.
Chambrette siko wazi pale.
Iko wazi.
Kisha ile. Chambrette wala nani? Garage.
Hii garage.
Garage. Okay.
Asu angalia photography kwa.
Bosi toki kwanza hapo, basi kwanza.
Chomba za hanga. Sogea kushikaka, sogea ng'ambo ya bro.
Autorité.
Hapana ile yangu. Kale kadogo ile FBI.
Leo jimi nakatembeza nipima nipele.
Ah, inafaa ukarudisha ukamata ile nyingine.
Ah, kesho tutapata ya Mungu.
Ile sio, ile ni kioski. Huko huko mgaro kuna napatia mshwara ile box.
David Zobe, kula kidogo, kula kidogo bana.